Huku baadhi ya wananchi katika kaunti ya Trans Nzoia wakiendelea kupuuza maagizo ya serikali kuhusu kukabiliana na janga la corona, baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo sasa wanaitaka serikali kuwaruhusu kuwasaidia maafisa wa usalama kuwanasa wananchi wanaokaidi maagizo hayo. Tunaungana na Collins Shitiabai kwa maelezo zaidi.
Babu, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba taifa litarejelea hali yake ya kawaida iwapo wakazi hao watafuata maagizo yaliyowekwa na serikali. Hivyo basi wanasema kulingana na uchache wa maafisa usalama katika taifa la Kenya, wanataka sheria iundwe ndiposa wale raia ambao wana haja sana ya taifa kurejelea hali yake ya kawaida baada ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kwenda chini waweze kushirikiana na maafisa wa usalama kuwanasa wale ambao wanakiuka maagizo ambayo yametolewa na Wizara ya Afya. Na hapo mapema nilikuwa nimezungumza nao na walikuwa na haya ya kusema.
Ikiwa tutaweza kuzingatia na kutii jinsi serikali ilivyosema, kwa hakika hii janga la corona tutaweza kukabiliana nalo kwa haraka, na kwa hakika tutaweza kurudi pia kwa shughuli zetu.
Kweli hii janga ya corona imetuletea shida mingi sana, na ni lazima naye tukubaliane jinsi viongozi wanapotuelekeza. Tusiwe tu sisi ni kulalamika kwamba viongozi wamefanya hivi, viongozi wamefanya, pia nasi tukubali makosa yetu. Tukiambiwa ya kwamba tukae, hatujaambiwa kwamba tukae tu nyumbani, ndio tutatoka. Na unapotoka, unatoka kwa chinzikani. Utoke ukijua unajiheshimu. Ukiambiwa distance, weka social distance. Na kama ni kufanya kazi, hakuna mwenye atakuzuia kufanya kazi yako. Enda ukipimana na masaa.
Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti, ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba sasa wale wananchi ama wakazi wa eneo hili ambao ni watundu wanapaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu ndiposa serikali ikabiliane na janga hili la COVID-19 kwa urahisi. Na wanasema iwapo serikali itaanzisha mikakati ya kuwaruhusu baadhi ya wananchi pia kuwatia mbaroni ama kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wanakiuka maagizo ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya, basi itakuwa rahisi wale ambao hawatekelezi pia wananchi waweze kuruhusiwa pia kuwatia mbaroni ama kuwapeleka katika vituo vya polisi ndiposa maambukizi ya maradhi ya COVID-19 yaweze kurudi chini. Na wale kuna baadhi ya wananchi wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba wamefuata maagizo yote ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya, japo kuna baadhi ya wachache ambao wamekaidi maagizo hayo, na sasa wanasema kwamba japo wanafuata maagizo hayo, ina ujumu wao kuendelea kufuata maagizo hayo. Hivyo basi ipo haja kwa serikali kukaza kamba dhidi ya maagizo ambayo Wizara ya Afya imetoa, ndiposa Wakenya waweze kufuata maagizo hayo na tuweze kukabiliana na janga hili la COVID-19 katika taifa hili, ndiposa taifa hili pia liweze kurejelea hali yake ya kawaida ya kibiashara. Pia wanabodaboda waweze kuruhusiwa kuingia mijini, na pia mama mboga waweze kuruhusiwa kuendelea kuuza mboga yao, na pia hali ya usafiri iweze kurejelea. Kutoka kwangu ni hayo tu, naendelea kufuatilia swala hili, naendelea kuwajuza wakaazi wa kaunti ya Trans Nzoia mambo yanavyoendelea. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Babu.